Yes, bwana, imeshakuwa siku nyingine alafu inakuwa poa sana. It's your boy, they call me Alpha all the way from RospaMedia, alafu nakuletea zile exclusive interview na watu tofauti tofauti, alafu inakuwa kizazi zaidi. Leo tupo na moja kati ya washiriki na mshindi wa BSS. Yeye ni nani na mshindi wa mwaka gani atajitambulisha, alafu itakuwa poa sana, alafu tutaongea mengi, alafu tutajua vitu vingi kuhusiana na masuala yote ya mavuguvugu, watu kutokulipwa na nini na vitu vingine ambavyo yeye anajishughulisha navyo kwa muda huu hapa. Bwana brother, mambo vipi?
Safi ya habari.
Bwana poa sana. Kwa majina wakumbushe wa Tanzania, kwa sababu najua wanakutambua, lakini wakumbushe wa Tanzania.
Majina yangu naitwa Emmanuel Langeni Msuya.
Emmanuel Ngeni Msuya, wewe ni mshiriki wa BSS na ni mshindi pia. Mshindi mwaka gani tukumbuke?
2013 14.
2013, 2014. Brother, tumeona umekuwa kimya kidogo katika hizi siku, yani mwaka jana mpaka mwaka huu hatujasikia kitu kipya. Imekakaaje hili swala?
Labda niseme kitu kimoja. Kuwa kimya haimaanishi kwamba haupo. Mtu aliye kimya ni mtu ambaye ameshafariki, amekufa. Lakini mimi siko kimya, nipo.
You're still there.
Yeah, nipo nabaki na bado nitaendelea kuwepo.
Tumeona sasa hivi tumeshamzoea Emmanuel Msuya ambaye akiwa stejini anapiga zote zote, anaweza akapiga gospel, anaweza akapiga muziki wa kawaida, lakini sasa hivi tumejikita sana kwenye muziki wa gospel, yani maana injili. Kwa nini kuna hii kasumba ya baadhi ya wasanii ama washiriki wa Bongo Star Search wakitoka wanakimbilia kwenye muziki wa gospel? Tumeona kama wasanii tofauti tofauti wamejikita kwenye muziki huu. Imekaaje kwenye upande wenu, au ni mkitoka pale ndio maudhui ambayo mnapewa bwana, mnaweza mkashiriki kwenye gospel ndio njia rahisi au na vitu gani?
Hapana. Hii labda mimi naweza kusema kwamba ni kila mtu ana ndoto zake. Kila mtu ana namna anafikiria, namna ya kuendesha maisha yake. Kwa mfano, nizungumzie zaidi kwangu. Mimi awali nilikuwa niko kanisani. Na hata kipindi nakuja kushiriki BSS nilikuwa ninaimba kanisani. Nimekuwa nikifanya kazi za makanisa, kufundisha kwaya, kufundisha sauti, kuandaa miziki kwa ajili ya vikundi mbalimbali. Kwa hiyo hata hapo nyuma nimekuwa habari maalum, nimefanya studio zile. Kwa hiyo nimekuwa maisha yangu ni kwa ajili ya gospel tu. Sasa si nashangaa watu wanapokuwa wanasema kwamba oh, kwa nini ameacha kuimba mabongo flavor. Si kwa ajili ya bongo flavor.
Ya bwana wa Tanzania, bidi tulitambue hilo hapo kwamba brother before hata kuingia kwenye BSS yeye alikuwa ni mwimbaji mzuri tu wa kwaya makanisani na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa hivi tunakuweza kukupata, yani makazi yako maalum sasa hivi ni wapi?
Makazi yangu maalum ni Musoma.
Sasa hivi upo Musoma.
Nipo Musoma, japokuwa niko kila eneo Tanzania, lakini eneo ambalo nimepanga makazi ya kudumu ni Musoma.
Musoma kule tunajishughulisha na shughuli gani? Kwa sababu tunajua mziki, watu wengi wanaamini kwamba mziki upo Dar es Salaam, alafu mtu yupo Musoma lakini anaendeleza harakati za mziki. Kule mziki umekaaje?
Mziki upo kila mahali, isipokuwa iko hivi, yani ni mbaya sana kulikimbia lango. Na tunapozungumzia kwa habari ya lango, lango ni eneo au sehemu yoyote ambapo Mungu amekuinua kupitia hilo eneo. Mimi sijaondoka Musoma kwa sababu nimeinuka nilipotokea kule. Niliwahi kuishi Dar es Salaam, Mwanza na pengine, lakini sikufanikiwa mpaka nilipoenda Musoma. Sasa kwa habari ya kimziki, kwa kazi zetu si za gospel, kazi zipo kila mahali. Na mkataa kwao ni mtumwa. Mimi sio mzaliwa wa kule, lakini lango lile lililonifanya mimi kufanikiwa siwezi kulikimbia. Kwa hiyo kule pia nafanya kazi zangu za uimbaji, japokuwa siimbi sana mimi binafsi, ninasimamia vikundi na mambo mengine. Kwa hiyo ndio kazi ambazo kimziki ambazo mimi nazifanya zaidi, kwa sababu hata hivyo ndoto zangu hazikuwa sana mimi kuimba. Ndoto zangu zilikuwa ni nipate namna ya kusonga mbele, nipate connection kwa ajili ya kuja kusupport waimbaji na kusimama kwa ajili ya kutrain watu ambao watasimama kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Okay, hiyo ndio imekaa kimtindo huu hapo. Tofauti na biashara au kazi ya mziki, sasa hivi umejikita kwenye biashara gani tofauti na mziki?
Mimi nafanya tu mambo ya media, la biashara nyingine nyingine, lakini sitaziweka wazi sana, lakini nina deal na mambo ya media, nina studio za kurekodi, tunarekodi kwaya. Kwa hiyo ninapozungumzia media, tunafanya media kila kitu, kwa habari ya soundi, kwa ajili ya mikutano, vyombo vya live band, hivyo kwa media kama media.
Yeah.
Kwa usambazaji wa kazi na vitu vingine kama hivyo hapo, production ya mziki fulani hivi wa gospel mzuri unaweza kutoka pale kwake Emmanuel Msuya, alafu inakuwa poa sana. Brother, labda tutegemee kazi mpya karibuni hivi au bado ule ukimya tuendelee tu kuvumilia?
Labda mimi niseme kitu kimoja. Muda wangu mwingi nautumia kwa ajili ya kuitengeneza kesho, na siitumii kwa ajili ya kutengeneza kesho ya mimi kuimba. Natumia muda mwingi namna ya kutengeneza ni kwa jinsi gani naweza nika train vijana ambao wanaweza kaja kufanya vizuri baadaye katika mziki wa gospel, hususan mziki wa live. Na kwa mfano nina kijana mmoja anaitwa Joshua. Joshua Hasei, uki Google kwenye mtandao ukiandika Joshua Hasei nitapita. Huyo ni kijana ambaye nimemfanyia mimi mwenyewe juzi hapa pa ghetto Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefanya huo wimbo, ni kitu ambacho nisiseme kwamba ni kitu kipya ambacho ninataka mimi kufanya. Mimi nataka kusimama kwa ajili ya kusupport watu, japokuwa ikibidi na mimi wakati mwingine naimba kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu.
Sasa tunachotaka kujua zaidi ni tutegemee kazi mpya hivi karibuni au bado tusubirie subirie kwanza? Maanake hata sisi ambao tunashabikia gospel pia imekuwa kidogo imetuweka nyuma, tunamsubiria, tunakuwa tuna hamu na Brother Emmanuel lakini hatumuoni.
Kazi mpya zipo na hata kwenye mtandao zipo, ukiandika Emmanuel Msuya utaona pale niliziweka. Sema sikuingia kwa ajili ya kufanya mapromo sana. Mimi huwa ninaamini kwamba unapofanya kitu Mungu anakuinua kwa wakati wake. Unaweza ukatumia nguvu kubwa kufanya promo, ukatumia gharama bado na watu isiwafikie vizuri. Lakini endapo utaweka nyimbo zako na Mungu akakuinua kwa wakati wake, inakuwa vizuri. Mimi nakumbuka niliweka kipindi nimefungua hiyo nani YouTube, sikuwahi kuomba mtu naomba usubscribe ufanye hivi, lakini kidogo kidogo hivyo nimejikuta ninafika K kadhaa, K kadhaa, watu wana subscribe. Kwa hiyo ni watu ambao mimi nilimuomba Mungu kwamba Mungu anipe watu sahihi ambao wataambatana na mimi. Sasa mimi sifanye kwa ajili ya kufanya mapromo no, lakini nyimbo zipo na bado naendelea kufanya vitu vipya.
Kwa hiyo wanasema yenyewe kizuri kinajiuza, si ndio?
Ya kizuri kinajuza.
Basi ni kitu kizuri. Kwa hiyo bro, bado kazi kumbe zipo, lakini kazi ambayo tumeiona, nimeona Wema ni kazi ya mwaka 2017 kama sio 2018, si ndio?
Ya nimeona wema.
Kwa
Nilifanya Musoma.
Okay. Kwa tutarajie kazi nyingine au tuende kwenye YouTube channel yake tukakutane na kazi nyingine ambazo yeye anasema hazifanyiwi promo lakini zipo pale na kazi nzuri tu. Brother, hivi karibuni kumekuwa kuna vuguvugu kubwa sana limeendelea mitandaoni, serikalini pia aliamua kuingilia swala lazima la watu kuto kupewa haki zao, I mean, watu kuto kulipwa ahadi au zawadi ambazo wanaahidiwa kutokana na mashindano yale ambayo wewe umeshiriki na umekuwa mshindi mwaka 2013 BSS, maanisha Bongo Star Search. Kwako wewe imekaaje?
Kwanza nashindwa kuzungumza, weka wazi ni watu gani.
Mitandao tunaona vyombo vya habari tofauti tofauti pia walitangaza kwamba moja kati ya washiriki, si vizuri kumtaja, moja kati ya washiriki amekosa, hakupewa pesa yake au zawadi yake tuseme ambayo iliahidiwa kupatikana baada ya mshindi kupatikana, si ndio? Kwa hiyo kwako wewe sasa hii imekaaje? Maanake hatujui, tumesikia upande mmoja, upande wa pili nao tunataka kusikia kwamba kwako wewe nayo imekaaje ili swala la malipo.
Labda mimi nizungumze zaidi upande wangu kwa sababu kwenye mkataba wao mimi sijui mkataba wao umekaaje. Huyo ambaye anasema kulipwa. Kwangu mimi nililipwa pesa zote. Aga iko hivi. Watu wanafikiri kwamba unapotumaliza kushiriki pale kwenye stage, inapoleta ile briefcase pale, ni mahela yako pale. Pale ile ni udhibitisho kwamba umeshinda ile pesa. Lakini kwa kukulinda ili usipate changamoto vishawishi, unajua unaposikia nimepata milioni 50 unaweza akili inakuwa inakimbia. Unapata muda wa kutulia zaidi. Wanakuacha kwanza either wiki moja, wiki mbili, then wanakuja wanakupa ile pesa. Ndivyo ilivyokuwa kwangu na nilifurahia kwa sababu baada ya kutoka pale nilipelekwa Kebi's Hotel. Na pale Kebi's nakumbuka nilikaa wiki mbili. Ukweli ni kwamba zile wiki mbili nilizokuwa nakaa pale sikuwahi kutumia pesa zangu. Ni wao walikuwa wananilipia, nimekula, nimelala na marafiki zangu walikuwa wanakuja, nilipewa kibali wakifika wale wanywe bure. Na ni kweli. Lakini baada ya hapo Mamangu alikuja, nakumbuka kukawa kumeandaliwa mapokezi huko mkoa wa Mara, kwa kweli nikawa nahitajika mkuu wa mkoa na wengine waliandaa kwa ajili ya kunipokea. Niliondoka, huwezi amini, Madam Rita na crew yake walinikatia tiketi ya ndege, mimi na watu wote ambao wako nyuma yangu. Kwa tulienda mpaka Mwanza. Nilipokelewa mapokezi makubwa sana pale Mwanza Airport, na then nikakutana na msafara wa magari kuja kunichukua kwenda Musoma. Wakati huo bado sijaingiziwa pesa.
Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa nje ya malipo ambayo utakiwa kulipwa.
Ya, ninja ile milioni 50. Nataka muone picha halisi. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo nilipofika Musoma, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mapokezi yangu yalifanyika uwanja mmoja unaitwa Mkendo. Alikuwepo mkuu wa mkoa marehemu Tupa na Msome mkuu wa wilaya kipindi hicho 2013 hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha sana. Sasa baada ya hapo, kabla pia sijaondoka, Madam Rita aliniambia tunaomba uandae account, kwa sababu sikuwahi kuwa na account ya benki. Kwa hiyo andaa account, tutakuingizia pesa zako. Sawa sawa. Lakini kiukweli kuna kitu kinaitwa subira. Usipaparike pale unapoambiwa kuna hichi na hichi ukawa unapaparika nini hivi na hivi na hivi. Mimi nilisubiri na yale maisha niliyoyaishi hizo wiki mbili na kuendelea yalinifanya nizoee hela, nione milioni 50 ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo baada ya Jumapili mimi kutoka kanisani sikumtafuta Madam Rita. Nikawa na amani tu, tunafurahi na marafiki zangu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne. Niko natoka ghetto, nilikuwa na gari ya rafiki yangu kwa sababu bado nilikuwa sijapata hela, labda nikanunua gari yangu. Ya, nilikuwa naendesha gari na mara simu ikaingia, kuangalia ni Madam Rita. Na akaniambia, Ima, unaendeleaje? Nikamwambia salama. Akanifokea. Akaniambia, kwa nini utupi taarifa kwamba umeshapokea pesa zako? Nikamwambia sijapata message yoyote kwa habari za kibenki kwamba pesa zimeshaingizwa. Akasema haya, nenda sasa hivi benki uende ukaangalie tumeshakuingizia pesa zako zote shilingi milioni 50. Okay, nilifurahi. Ni kama kilomita 7 kutoka nilipokuwa. Nikaendesha gari nikaenda benki. Nilipofika kweli nikaangalia nikafurahi. Kweli milioni 50 yote. Na nakumbuka yule manager wa pale benki hata kipindi cha kuingiziwa kwangu pesa alihusika, kwa sababu sikuwa na mambo hayo ya kibenki sana. Sasa alikuwa ni mchungaji. Ni mchungaji huyo anafanya kazi benki pale, kwa hiyo akanisaidia, akawa anawasiliana na Madam Rita, akanifungulia account na ikaingia. Kiukweli mimi nilipokea pesa zangu zote. Na baada ya hapo mimi nilikuwaga najua boda boda. Sikuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo jinsi nilivyo leo, kama nisingepewa zile pesa nisingekuwa hivi nilivyo. Bado ningeendelea kwa choka mbaya. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande wangu hakuna uhuni wowote uliofanyika. Huyu mama Benchmark Production walinipa pesa zangu zote. Sasa na zile nilizotumia hotelini hata sikukatwa. Walinipa pesa zote. Yeah.
Okay, nilichukua muda gani tangu mashindano yalivyoisha wewe kutawazwa kwa mshindi wa BSS mpaka kuja kukabidhiwa pesa zako? Ilichukua muda gani?
Nakumbuka kama nilivyosema KBC nilikaa wiki 2. Lakini baada ya wiki 2 hizo nilipoondoka kukamilisha wiki ya pili zilipita siku 3 baada ya mapokezi, 3 mpaka 4 hela ikawa imeingia, kwa sababu ni process. Unajua huwezi jua, unajua ile hela ni ndefu. Huwezi jua wanatumia njia gani kukuingizia au inatoka wapi, kwa sababu ile shindano linadhaminiwa na watu mbalimbali, kampuni mbalimbali. Sasa na unaweza ukaona kwamba madam kwamba mbona ananicheleweshea, na yeye huenda wadhamini wanasumbua au kuna mambo fulani ya utaratibu wa kifedha hayajakaa sawa. Kwa hiyo unakuta lazima kuna kudelay pale. Ni watu tu kushindwa kutumia hekima tu.
Kwa hiyo ni usubirivu na pia watu kushindwa kutumia ile hekima kama unavyosema, kusubiria hizo pesa ambazo wametawazwa wao kuwa kama washindi na kuzipata, yani kama zawadi za nanilio za BSS, ndio.
Nakumbuka hata kipindi ninaenda huko niliambatana na top 5. Wale mnaweza mkawauliza, kwa sababu walishuhudia mimi baada ya pesa kuingia kule niliwalipa hela za ndege hivi na hivi, na walikaa vizuri. Maina Tadei huyu wa mwimba taarabu sasa hivi tulikuwa naye, na kuna wengine wengine hapa kama nasahau. Mwakijambile yeye hakuweza kwenda, lakini ambao nilienda nao kwenye top 5 nilienda nao wanne. Mwakijambile alipata dharura kidogo.
Na wote tuliwakatia tiketi kuondoka hapa na kufika kule tukafurahi pamoja, sikuwaacha wenzangu. Kwa hiyo hata hao mnaweza mkawauliza na ni wasema kweli kabisa.
Kwenye hiyo top 5, gharama zilikuwa upande gani? Gharama zilikuwa upande wa waandazi wenyewe, yani I mean mameneja wa hilo shindano, au gharama zilikakaje?
Kwenye upande wa top 5 hawakulipiwa na Benchmark. Ni
Mwenyewe ndio ulizingatia?
mimi mwenyewe ndo nilipenda nisiache wenzangu, tumepambana. Kwa hiyo nikapenda kuongozana na tulipokelewa pamoja, mapokezi makubwa, na baada ya hapo waliweza kukaa kama wiki moja wiki mbili kule. Naona. Kwa hiyo sasa kama kungekuwa hamna hela hata kule wasingeweza kukaa. Ni mashahidi wanajua.
Ndio.
Mi kitu ambacho nataka kushauri, maisha ya kimtandao si maisha mazuri. Siku zote kama mtu una ndoto, kaa katika ndoto zako. Kutimiza ndoto si kutaka kila unachokifanya mtu akifahamu. Ukichunguza, wengi waliofanikiwa si watu waliojinadi kwenye mitandao. Mitandao inakujaga baadaye kuwafata baada ya kuweka misingi imara ya mafanikio. Si hekima kushambulia au kutoa neno lolote baya la uchochezi kwa mtu ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya maisha yako. Lakini lazima ili tuliweke sawa kidogo. Hawa wao walioshinda okay, ni wadogo zangu, na mimi ningewashauri tu kama kuna mambo yanaendelea, kwa nini hawakukaa chini na kuyajenga? Kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana uzuri wake na ubaya wake. Sasa tusipende kushika ubaya kuliko kukumbuka uzuri. Mimi ninachoamini unapozungumzia issue ya brand ni kuanzia siku mtu amesimama kwa ajili ya kukufanya wewe kuonekana, tayari huyu ana mchango mkubwa sana kwako. Kwa mfano nyie mna mchango mkubwa kwangu, mmenishuti hapa ninazungumza hivi, ni kwamba watu wananiona, lazima niwaheshimu kwamba mmekuwa sababisho la mimi kufahamika kwa watu wengine. Lakini pia hii ina ni washauri wenzangu ambao watashiriki BSS au wanaendelea, siwezi kusema kwamba hawakutumia pesa zao vizuri au vipi, lakini mimi nishauri kitu kimoja: to focus katika ndoto. Ndoto ya mtu haitengenezwi na mtu mwingine. Ndoto ya mtu iko kwa mtu binafsi. Sasa ukitaka kutimiza ndoto yako, usifate fulani anasema nifanye hichi, sasa nifanye kile. Wewe fanya kile unachokiamini kwamba nikitembea hivi nitakuwa sahihi. Kwa mfano, mimi Msuya leo kiukweli ninaishi vizuri na sasa hivi mimi ni mwanafunzi na najisomesha mwenyewe, niko mwaka wa pili chuo kikuu na vitu vingi na nyumba nzuri, nina biashara zangu, nina drive magari na si mtu wa mitandao, lakini pia ninafanya biashara za kutoa misaada kwa watu, mikataba hivi na hivi. Kwa hiyo mbali na media, lakini nina fight kwa ajili ya hoteli, na fight kwa ajili ya mambo mengi sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa mtu akikuona hivi anaweza kukuchukulia hivi na hivi. Mimi niseme, mimi si mtu wa mitandao, lakini kwanza mimi nitamshukuru sana Madam Rita kwa sababu kile cha kwanza alichokifanya katika maisha yangu ni kikubwa sana ambacho sitaweza kukisahau, kwa sababu
Nataka kumaanisha kwamba hiyo yote imekuja baada ya mgongo wa BSS.
of course yeah, bila BSS mimi watu wangenijua wapi? Kwa sababu unajua mambo mengine unakuja kuyapata baada ya BSS kukutangaza, inakukutanisha na watu. Kwa mfano niliona clip moja Kayumba, meneja wake anazungumza kwamba huenda huyu alidhulumiwa na kina Babu Tale hivi na hivi, siwezi kujua, lakini kwa sasa hivi mimi ndio nina manage. Lakini nikacheka nikasema, laiti angekuwa ni mtu ameshauriwa vizuri na ni mtu mwenye hekima nzuri, hata huyo meneja wake kumpenda Kayumba ni baada ya kupitia chimbuko la BSS. Sasa hata huyo ambaye anamsupport kwenda kutoboa amemuona baada ya BSS kusimama kumshikilia, mwisho akamkutanisha na watu. Kwa hiyo sasa vitu BSS kinachokupa si pesa tu, rasilimali watu ni mtaji wa kwanza katika mafanikio. Sasa tusikariri tu ile pesa tunaipokea, lakini lazima tujue kwamba pia rasilimali watu ambao tunakutanishwa nayo kipindi kile, connection ile ni kubwa na ambayo ndio mafanikio ya kwanza katika maisha ya binadamu.
Mimi ni shauri tu kwamba wadogo zangu au kama kuna watu wanatamani kuendelea na BSS wasikate tamaa. BSS inalipa, ni namna tu ya kufikisha taarifa, inakuwa tu haifuatwi, watu watumii hekima, lakini kwa hata vithibitisho vya kibenki mimi ninavyo kwamba kweli walilipa. Na siku mtu akitamani pia kujua sana kwamba BSS imenifanyia nini na nini, mimi nitakuja kuweka wazi. Kwa sababu watu wanapenda kujua maisha ya watu. Sasa ikifika wakati ikahitajika, mimi nitafanya hivyo. Lakini cha mwisho ambacho BSS imenifanyia kitu kikubwa sana ni kunikutanisha na ndugu zangu. Mimi nilizaliwa nikiwa sifahamu familia yangu kabisa. Huwezi amini. Tokea mwaka 2013 mimi kufahamiana na kaka zangu ambao tulizaliwa, baba yetu ni mmoja, mama mbalimbali. Hatukuwahi kukaa pamoja. Nataka kuonesha kwamba ni vipi mafanikio yanaweza kachukua muda kuja. Kaka yangu na familia yetu mimi kunipokea rasmi pamoja na walikuja kipindi cha mashindano na walinisupport. Mwezi uliopita ilikuwa ni tarehe, nafikiri ilikuwa ni 17 hivi mwezi uliopita. Ndio niliitwa Kibaha kwa kakaangu mkubwa na familia wakaitwa na tukakaa pale wakanipokea. Kwa hiyo ilikuwa ni kasherehe, nikafurahi kupokelewa na ndugu zangu. Lakini hebu fikiria kuanzia 13 mpaka sasa hivi. Ningekuwa nina speed ya kusema oh, mbona mimi hawanipokei na ndugu zangu hivi na hivi, wameamua kuniacha hivi na hivi. Lakini safari yoyote yenye mafanikio huwa inaenda taratibu. Na ili mtu yeyote aliyefanikiwa ni mtu ambaye ana hekima ndani yake. Mtu yeyote aliyefanikiwa ni yule mtu ambaye anaweza kutulia na mambo na kuiangalia kesho kwamba ili nikilifanya lina athari gani na lina faida gani. Kwa hiyo sasa BSS pamoja na pesa na kukupa rasilimali watu, lakini inaweza kufungua vitu ambavyo yani kwa mfano mimi imenifungulia vitu ambavyo sikuwa navyo, sikujua ndugu zangu, sasa hivi na ndugu zangu, kaka zangu, nafurahi na my family. Kwa hiyo nashukuru sana RospaMedia kwa kukutana na mimi na kushare haya. Nawapenda na asanteni kwa kuniheshimisha, kwa sababu mlichokifanya ni kikubwa zaidi. Lakini pia mimi niwaombe tu zaidi tupende tu na media nyingine kubalance mambo, tusishambulie upande mmoja kabla hujaona upande mwingine, ukatafuta vithibitisho kwamba okay, hii ni kweli, hii ni kweli, kwa sababu uandishi wa habari mzuri ni ule ambao unapima mambo huku na huku, mwisho unapata ukweli. Yeah.
Basi si labda tuseme tunakushukuru kwa time yako au umetupa madini. Okay, hapa ni series ya kuja kugundua watu wote ambao wameweza kushiriki Bongo Star Search na kuwa washindi wa kwanza mpaka watatu. Je, ni kweli wamepata haki yao na vitu vingine kama hivyo? Kwa cha msingi ni unapoa na sisi katika mitandao yetu ya kijamii @RospaMedia, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hapo unaweza kutuma maoni yako alafu ikawa poa poa, lakini vile vile kupata haya hapa na mengi zaidi una stick pale pale kwenye YouTube channel ya sisi hapa @RospaMedia. Hapo ukifika subscribe then gusa alama kengele, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata zile taarifa zote nje na ndani ya mipaka ya Bongo. Alafu na kwa kizazi Show boy once again they call me Alpha all the way from Rospa. Unanitembelea katika mitandao ya kijamii @DonAlphaSimba. Hapo pia unakuwa sehemu sahihi ya wewe kutuma maoni yako, alafu mimi nakuwa nachezesha, alafu naweka sawa. Bro, mimi naweza kukushukuru kwa time yako, alafu nasema siku nyingine pia itakuwa bless kupata maoni mengine au mambo mengine. Hapa ni kama nyumbani, unakaribishwa.
Asante sana.